Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu tunaushuhudia ni miongoni mwa michezo ambayo itakwenda kutazamwa barani Afrika kutokana na ukubwa wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa kundi D dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CR Belouizdad kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu tunashuhudia unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi Novemba mwaka 2023, na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 2 usiku kwa saa za pale nchini Algeria, lakini ni saa 4 usiku kwa saa za nchini Tanzania, ambapo ikumbukwe mchezo huu wa kundi D utakwenda kukutanisha klabu ya soka ya CR Belouizdad dhidi ya Young Africans ama Yanga, huku Al Ahly wao watakuwa nyumbani wakicheza dhidi ya Medeama, mchezo wa kundi hilo hilo D, ambapo tunashuhudia Yanga yuko sambamba na vigogo hivyo Al Ahly, Medeama na CR Belouizdad katika kundi D. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club Mtanzania, mshabiki unayefuatilia michezo ya nchini Tanzania, kama unaamini Yanga Sports Club atakwenda kupata ushindi katika mchezo wake huu wa kwanza wa kundi D, like video yetu. Alafu kama Mtanzania tuambie katika eneo la comment, wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi dhidi ya CR Belouizdad Miamba kutokea pale Algeria, kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania, ambapo tutaendelea kupata nafasi nyingi ya kuweza kuingiza timu nne katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kama Mtanzania unajivunia Yanga hiki ambacho wanakifanya, like video yetu. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CR Belouizdad, tunashuhudia kikosi cha Yanga Sports Club kimeweza kupata pigo kubwa kwa sababu ya kwenda kuwakosa baadhi ya nyota wake ambao wanaonekana ni muhimu na wale ambao wanakiunda kile kikosi ambacho ni tishio cha Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa Djigui Diarra, ambapo golikipa huyu tunaona amechelewa kuripoti kambini ni mara baada ya kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Mali. Kwa hiyo tunashuhudia mchezaji huyu hatoweza kujumuishwa sehemu ya wachezaji ambao watakwenda kucheza mchezo kwa sababu ya kocha kuandaa programu maalum, lakini wachezaji hawa hawakuwepo. Kwa hiyo Djigui Diarra ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kumiss program za kocha Miguel Gamondi. Lakini mchezaji mwingine ni Stephane Aziz Ki ambaye naye pia alikuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Burkina Faso, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechelewa kuripoti kambini. Kwa hiyo naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya CR Belouizdad. Na mchezaji mwingine ni mchezaji Khalid Aucho, kiungo ambaye anaunganisha timu ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea chini kwenda mbele. Kiungo huyu tunaona ndiye ambaye amekuwa muhimili mkubwa wa kufanya miunganiko katika kikosi cha Yanga Sports Club. Ikumbukwe Uganda wametoka kucheza dhidi ya Somalia na Khalid Aucho ndiye aliyekuwa team captain katika mchezo huo. Tunashuhudia Khalid Aucho naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajaweza kuripoti ama wamechelewa kuripoti kambini Yanga Sports Club. Kwa hiyo kocha hataweza kumtumia kwa sababu hakuweza kumwandaa kwa ajili ya mechi dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo tunashuhudia hiyo ndiyo orodha ya nyota watatu wa Yanga Sports Club ambao ni tegemeo katika kikosi cha Yanga Sports Club: Djigui Diarra, Khalid Aucho, mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki. Wachezaji hawa watakosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Nina neno la comment kukosekana kwa nyota hawa, kama Mtanzania unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.